Taarifa hiyo, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ameeleza azma ya serikali kuboresha miundombinu ya elimu itakayochochea upatikanaji wa elimu bora kwa vijana wa Kitanzania ambao watahimili ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Kauli hiyo imetolewa wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo la shule ya sekondari ya Kigoma Grand iliyopo kijiji cha Kinazi, eneo la Kimbondo katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma.
Hapa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anawasili katika eneo la Mbondo iliyopo shule ya sekondari ya Kigoma Grand ya kidato cha tano na cha sita, lengo likiwa ni kuweka jiwe la msingi, ambapo anaeleza azma ya serikali katika uboreshaji wa elimu nchini.
Sisi serikali ya Hapa Kazi Tu tunasema tunajenga uchumi wa viwanda na tutaujenga kweli kweli, lakini tutaanza kuhakikisha kwamba elimu yetu inakaa vizuri, na hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi tunataka kuviimarisha ili viweze kutoa ujuzi hata kunapokuwa na viwanda, kazi ndogo ndogo, wananchi wa sehemu hiyo waweze kunufaika.
Profesa Ndalichako amesema serikali ya awamu hii itahakikisha inaboresha miundombinu ya elimu na kuondokana na shule zenye madarasa ya nyasi, lakini pia shule zenye vipaji maalum kuboreshwa, huku wafadhili nao wakisifu jitihada zilizofanywa na serikali.
Mahali popote kwenye shule ambayo bado madarasa ya nyasi, hiyo tutaichukulia kama ni dharura, tutaipa kipaumbele katika kuweka majengo ambayo ni ya kisasa.
And the mechanism is, once the government has delivered results, funds can be used by the government for its own priorities with no conditions.
Kumekuwa na uwazi, kumekuwa na uwajibikaji mkubwa na ari ya maendeleo ni kubwa. Kwa hivyo hivi vitatusaidia kuweza kuimarisha ushirikiano wetu na kufanya kazi pamoja na serikali kuendeleza mbele.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka wananchi kuwa tayari kutoa maeneo yao kwa ajili ya uboreshaji wa shughuli za miradi ya maendeleo.
Pale ambapo pengine itahitajika hitajio la kujitolea ardhi ama ya juu au chini, kwa maana ya kupitisha mabomba, tuwe tayari kujitolea, kwa sababu shule hizi hazitafundisha wanafunzi wengi kutoka nje ya mkoa au kutoka nje ya nchi. Tutafundisha kwa kuanzia na sisi wenyewe, alafu tutapata fursa ya kualika wenzetu.
Kikosi 825 KJ Mtabila JKT kilipewa jukumu la ujenzi wa majengo idadi 21, idadi ya madarasa ni 4, kuna maabara tatu ambazo zitatumika katika mafunzo ya vitendo kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia.
Kutoka halmashauri ya mji Kasulu, mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Asante sana Mwajabu Hoza kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiwa